Kitu kikubwa ni ile fainali ya kombe la shirikisho Afrika inayokwenda kuwakutanisha Yanga Sports Club wakiwa ni wenyeji wa mchezo katika dimba la Benjamin Mkapa, wakienda kuwakaribisha USM Alger kutoka kule Algeria. Wao watakuwa ni wageni wa mchezo huo. Kumbuka ni fainali ya kwanza, na baada ya hapo fainali ya pili itakwenda kupigwa kule Algeria tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Ukizungumza na kila mmoja ana namna ambavyo anautizama mchezo huo, lakini sisi Mpenja TV leo tumemtafuta mchambuzi wa soka kutoka Azam Media Gharib Mzinga aweze kutuambia wapinzani wa Yanga Sports Club USM Alger ni wapinzani wa namna gani. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Tuko Tabata, nikwambie tu tumemfuata Gharib Mzinga na anaishi Tabata. Sifa za Tabata bila shaka utakuwa unazijua. Mzinga kwema?
Yeah, alhamdulillah, kolezea hapo kwenye Tabata.
Koleze wino eh? Na koleza wino hapo. Tuko Tabata. Nimekuja kuzungumza na Gharib Mzinga.
Tabata ni moja tu Dar es Salaam yote hii.
Ipi ambayo?
Tabata tunayo sisi huku. Yeah, Kimanga.
Ah, kwa Kimanga ndio Tabata kwenu.
Yeah, hayo maeneo mengine kuna Tabata nyingine huko, lakini hizo Tabata nyingine hizo sio za kuishi kila mtu. Kuna Tabata ile ambayo wamekaa watu fulani hivi ambao ni wamepoa, hawana mambo mengi. Umeona eh? Ni watu wa cha Mungu, ndo Tabata ya huku. Lakini ukienda hizo Tabata nyingine za huko barabarani huko mpaka kuelekea Kinyerezi, hizo Tabata zinatisha.
Tuache njia yetu ya Segerea hiyo. Hapa Tabata njia hii Tabata Kimanga, lakini hapa panaitwa Shiba.
Yeah, sure. Kituo ni Shiba.
Kituo ni Shiba eh?
Yeah, lakini almost ndo Mawenzi, ndo hiyo hiyo. Ila hiyo Tabata yako wewe sasa.
Mzinga, tuwatizame sasa USM Alger, kila mmoja anazungumza la kwake. Ni wapinzani wa namna gani kwa Yanga Sports Club, tukianza kuitizama timu yenyewe.
Ni wapinzani ambao wanaweza kumpa changamoto Yanga. Hatua hii ambayo wamefikia, pengine hata kama mtu hajui USM Alger, lakini tu mpaka timu inafika fainali, maana yake ni timu bora. Yeah, na tumezoea kuona fainali nyingi sana zikihusisha timu kutoka Afrika ya Kaskazini. USM Alger wanatokea Afrika ya Kaskazini, sehemu ambayo mpira wa Afrika wao wameutawala kwa miaka mingi sana, tangu miaka ya mwishoni mwa 80 mpaka tulipo leo. Kwa hiyo yule Mtanzania au mdau wa mpira ambaye hawajui USM Alger, ila akaambiwa anatokea Algeria, anajua Algeria ni taifa la mpira, sio? Kwa hiyo ndio maana USM Alger kwa hapo. Kwa hiyo hawezi kuwa mpinzani dhaifu mpaka anafikia katika hatua ya fainali. Lakini in details, USM Alger ni timu kubwa Algeria. Yeah, ni timu kubwa Algeria na Afrika inafahamika pia. Ukubwa wake kwa kwanza kwenye muktadha wa Algeria, Algeria wana klabu kama 5 6 hivi ambazo ni powerhouse. Lakini klabu bora zaidi pengine ya muda wote, godfather wa mpira wa Algeria ni JS Kabylie. Sawa. Mbali na hapo ndo unawakuta hawa USM Alger. Ndani yake pia kuna Entente Setif, pia kuna CR Belouizdad wapo humo ndani, na nyingine nyingine. Kuna CS Constantine ambao pia walifanya vizuri miaka ya nyuma, wamekuja hapa tena miaka karibuni wakafanya vizuri, wamepotea kidogo sasa hivi. Zipo timu nyingine ambazo ni za kawaida za katikati, the like of na Hussein Dey na kadhalika. Lakini powerhouse ni hizo ambazo nimekutajia sana sana ni JS Kabylie, CR, no, JS Kabylie, Entente Setif, USM Alger, at least na MC Alger unaweza ukaweka kwenye hayo mazingira. Timu bora kutoka katika taifa kama la Algeria, ambayo tunafahamu kwamba unapozungumzia powerhouse countries in Africa unaweka na Algeria ndani yake, maana yake huyu ni mpinzani mgumu kwa namna yoyote ile. Sawa. Ni timu ambayo kwenye muktadha wa ndani huo, lakini kwenye muktadha wa kimataifa huku nje, sidhani kama wamewahi kuchukua ubingwa wa Afrika. Hawajawahi kuchukua ubingwa wa Afrika. Hawajawahi. Lakini kumbukumbu nzuri zaidi kwao nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2015. Yeah, kwa sababu 14 alicheza finali Entente Setif ya Algeria. Alicheza finali 14 na AS Vita. 13 alicheza Ahli finali. Yes, nakumbuka Ahly na Orlando, kitu kama hiko. Lakini mbele ya hapo, kwa maana 2015 yes, 2015 ilikuwa ni TP Mazembe na USM Alger. Kwa mara ya kwanza wale wanaume wanafika finali ya Champions League na bad luck wakapoteza. Tena zilikuwa mechi zote mbili walipoteza dhidi ya Mazembe, Mazembe ya moto ndio inamaliza ile Mazembe ya Bwana Samatta. Na Samatta aliwafunga both legs kule Algeria na mechi ya pili ya Lubumbashi pia. Huo ndo wasifu wao mkubwa zaidi kufika kwenye hii hatua. Maana yake wamefika hatua ya mwisho kwenye michuano mikubwa kama ya Champions League 2015, sio mbali sana mpaka leo hapa tulipo. Ni timu ambayo wameshawahi kupita hizi njia za michuano ya CAF kufika mpaka hatua ya mwisho. Wanafahamu namna ya kufika kwenye ile hatua. Ni timu ambayo imeshawahi kuumwa. Yaani ni kama mtu ambaye kaumwa na nyoka, akiona jani anastuka. Kwa hiyo huyu ni mpinzani ambaye amewahi kufika mpaka finali, bad luck hakubeba ubingwa. Kwa hiyo anajua maumivu ambayo aliyafeel wakati huo. Wakati huo anataka kuchukua ubingwa. Ndo kitu ambacho kiko mbele yake ni kwa Young Africans. Kwa hiyo ni mpinzani wa aina hiyo kwa muktadha mbili nimekupa hapo. Ya kwanza kwa muktadha wa ndani yuko vipi, lakini ya nje kwa muktadha wa kimataifa yuko vipi pia.
Kwa mantikio tunaweza tukasema kwamba wana uzoefu mkubwa katika michuano hii ya CAF.
Wana uzoefu, sio mkubwa sana ila uzoefu wanao. Ni timu ambayo unajua sijui kuna timu za kaskazini ambazo ni tunasema powerhouse, ziko sita tu na hakuna timu yote kutoka Algeria. Algeria ni taifa ambalo timu zake mara nyingi zimekuwa zikishiriki sana, the group stages zinatokea, quarter finals zinatokea, sometimes hadi semi, lakini sio sana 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 ni kwenye quarter hapa. Wanaishiaga hapa. Ni miaka mingi zimekuwa ni timu za kushiriki na kuondoka, zinashiriki na kuondoka, lakini zinafika kwenye hizo hatua. Mara ya mwisho timu ya Algeria kubeba ubingwa ndio hiyo mwaka 2014, ni Entente Setif. Wanabeba ubingwa, wanamfunga AS Vita Club yake na huyo Lomalisa Mutambala. Lakini mara ya mwisho kucheza fainali ya Champions League ilikuwa ni huyo USM Alger mwaka 2015. Mara ya mwisho kucheza fainali ya CAF kombe la shirikisho ni JS Kabylie, kama nakumbuka vizuri ni mwaka 2020, 2021 walicheza JS Kabylie na Raja Casablanca ya kina Ben Malango, Raja wakabeba ubingwa. Sasa ukija kwenye mazingira ya USM Alger, ni timu ambayo imekuwa ikitokea group stage inafika kota, lakini haitishi sana huku mbele, kwa maana ya tuseme wana uzoefu mkubwa wa kutisha Yanga. Hapana, ni timu ambayo Yanga wanaweza kuichallenge na wakabeba ubingwa, ni biashara ambayo wanaweza kuifanya. But kwenye mataifa ya Kiarabu kuna timu tano ambazo ni powerhouse. Hakuna timu kutoka Algeria. Sawa. Kwa hiyo ukitoka powerhouse unakuja kwenye zile timu ambazo tunaziita giant. Unajua giant ni level ambayo inafuata ukitoka powerhouse kwa category ambayo mimi naifahamu. Giant wanafuata. Kwa hiyo USM Alger naye ni giant, lakini inawezekana ikawa ni giant dhaifu dhaifu. Yaani hatishi sana. Sawa. Sio USM Alger, timu za Algeria, hebu niweke zote. Timu za Algeria, investment of football ya Algeria sio kubwa sana ukikompare na yale mataifa mengine. Yaani Tunisia, Morocco na Misri. Algeria wanafuata, wa mwisho ni Libya ambaye na mwenyewe pia ana changamoto zake. Lakini ukija kwenye mchezo wenyewe lazima muheshimu. Sawa, ingawaje hana experience ya kutosha kubwa hivyo ya kutisha, hana wasifu huo, lakini inabidi umuheshimu kwa sababu ya hiki alichokifanya mpaka kufikia hapa, na aliwahi kutuonesha nyuma kuna safari aliwahi kuifanya akafikia katika hatua ya mwisho kabisa tena ya Champions League.
Nakuja kutizama vitu vingine, lakini nikupe habari njema kutoka kwa wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, NBC. Wanakuambia shinda mechi zako na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Lakini kwa wale ambao ni wapenzi wa series na movie kali, chimbo pekee ni Bob Paclatis Movie and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, lakini pia wanapatikana Dodoma na jijini Mwanza. Bado nazungumza na Gharib Mzinga. Tutizame sasa wale wachezaji ambao ni hatari wa kuchungwa zaidi.
Kwa USM Alger nafikiri mchezaji wao hatari zaidi ni Ayman Mahious ambaye ni mshambuliaji wa mwisho. Ni mchezaji mzuri kwa maana ya msimu huu tulikuwa na CHAN ilifanyika kwa Algeria, walikosa ubingwa wale, walifungwa na Senegal. Sawa, Lakini Ayman Mahious nakumbuka alikuwa ndo top scorer. If nakumbuka vizuri ilikuwa ni magoli 6 au 7 hivi. Lakini alikuwa na performance nzuri sana na mimi honestly nilimuonea pale. Ya Ayman Mahious alikuwa na uwezo sana kufunga mabao ya kichwa, miguu, yuko stable sana, alikuwa anafunga vizuri. Alikuwa mchezaji tumaini, tegemeo zaidi kwenye kikosi cha Algeria. Lakini mbali na hapo ni mwingine ni Abdurrahman Meziane ambaye naye alikuwepo kwenye kikosi cha Algeria pia iko ambacho kilicheza CHAN. Alikuwa anacheza kipindi cha pili wanamfanyia substitute, lakini muda mwingi alikuwa kwenye kikosi cha kwanza. Naye anacheza kama kiungo miongoni mwa wachezaji wazuri. But kuna mchezaji ambaye anakuja Tanzania kwa mara ya pili, yani aliwahi kuwepo hapa. Yani sio kuwepo kwa maana ya kucheza, aliwahi kuja kucheza na Yanga akiwa na timu tofauti. Anakuja kwa mara ya pili. Ni mchezaji mzuri pia, ana uwezo kufunga sana mabao ya vichwa.
Ambaye ni nani?
Anaitwa Tumisang Orebonye. Yeah, mwamba mmoja hivi kutoka Gaborone.
Alikuja na timu gani?
Ya Botswana. Ni Botswana huyu. Timu ya mwisho ya Botswana kucheza Tanzania dhidi ya Yanga. Maana timu ya mwisho kucheza Tanzania ya Botswana ilikuwa ni Jwaneng Galaxy. Lakini nataka ya mwisho kucheza dhidi ya Yanga wanaitwa Popa Popa. Yaani Popa maana yake ni shujaa ambalo limejiumba lenyewe. Ni shujaa ambalo limejiumba kwa nguvu zake. Ndo Popa Popa, jina la utani ni hilo. Umeona? Kwa hiyo alikuja hapa kucheza na Yanga wakatoa sare bao 1-1. Mechi ya pili ikachezwa Gaborone, wakatoka na ushindi Yanga wa bao 1. Bao wanafunga Juma Balinya kwenye free kick kama nakumbuka. Ilikuwa ndo hiyo timu. Anyways, hiyo timu inaitwa Township Rollers. Sawa. Anarejea tena, maana yake huyu ni miongoni mwa waongoza njia wa kikosi cha USM Alger kwamba uwanja tunafahamu vizuri, pressure yake ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ingawaje naamini mambo mengi yamebadilika, hususan kwenye sehemu ya mashabiki. Ile atmosphere ambayo tulikuwa tunaiona kipindi kile, ile Yanga ya kina Patrick Sibomana, ya kina Uriko, Young Africans ya kina Lamine Moro, Paul Godfrey Boxer, Feisal Salum, Young Africans ya Marcelo yule Muharami Maundu. Ya, kwa hiyo ni Yanga tofauti na Yanga hii, lakini pia atmosphere tofauti na hii. Mashabiki wa Yanga wanapenda timu yao. Mimi tangu niko mdogo, nipo kwetu kijijini huko, of course sio kijijini, ni mji mdogo, mamlaka ya mji mdogo Kilwa Kivinje. Nipo huko naambiwa bwana mashabiki wa Yanga wanapenda sana timu yao. Lakini unajua kwenye mazingira ya kule nilikuwa sioni yani. Yaani sioni kule ushabiki huo hakuna. Yaani Simba sana au Yanga sana hakuna. Nilipofika Dar es Salaam, nimeiona Yanga, nimeona Yanga, lakini Yanga mwaka huu mashabiki wa Yanga wanapenda timu yao.
Ni balaa.
Wanapenda timu yao sana.
Sawa.
Wanapenda sana, yeah.
Sawa. Mzinga, niambie kuhusiana na faida ambayo yuko nayo kocha Nabi kwenye kikosi chake cha Yanga kuelekea mchezo huu dhidi ya USM Alger.
Kwa upande wa Nasreddine Nabi, kwanza faida kubwa ambayo yuko nayo ni kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wako legal kucheza. Ukiacha Khalid Aucho, nafikiri ndio sehemu ambayo inamuumiza kichwa Nasreddine Nabi kwamba anamkosa Khalid Aucho, but depth ya kikosi chake ni kikubwa. Ana wachezaji wengi ambao wanaweza kuicheza vizuri hiyo mechi, the like of Yannick Bangala kwenye safu ya kiungo cha ukabaji, alafu kwenye namba 8 akacheza Salum Abubakar Sure Boy. Inategemea na kocha amempendeza vipi. Ni wachezaji ambao hawatofautiani level kubwa kwa kiwango hiko, yani wanaweza kufanya vizuri hiyo kazi. Lakini still Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ungetamani kuwa naye uwanjani kwa sababu ya umuhimu wake, namna ambavyo amekuwa akicontrol tempo ya mechi, namna ambavyo amekuwa akipiga zile diagonal, kuamua sasa tunacheza left side, right side hivyo amekuwa akifanya vizuri, tofauti na Yannick. Yannick ni mzuri lakini sana kwenye kukaba kuliko kuichezesha timu. Khalid anaichezesha timu kutoka chini. Sasa tofauti na hapo, ana wachezaji wengi ambao wanajua safari. Hiyo ni faida nyingine ambayo yuko nayo Nasreddine Nabi, kuijua safari ya kufika fainali. Yani tunapotaka kuchukua ubingwa, umeona, tunapotaka kuchukua ubingwa tufanye nini? Kwa hiyo yeye akikaa na watu wake anajua kabisa kwamba cha kukifanya ni 1 2 3. The like of kuna wachezaji, nafikiri ni silaha kubwa ambayo yuko nayo. Kuna wachezaji ambao wamewahi kufika mpaka katika hatua za mwisho za hii michuano. Mara nyingi nimekuwa nikikutajia Yannick Bangala, Acheza fainali, hii ni fainali yake ya pili. Jezi Moloko, hii ni fainali yake ya pili. Juma Shaban, hii ni fainali yake ya pili. Wote wamecheza shirikisho hao 2018. Kwa hiyo wamewahi kufika hii hatua, wamewahi kuyaona maumivu ya kukosa ubingwa. Lakini when it comes kwamba wanataka kujua maumivu ya kukosa ubingwa, watawafuata hawa. Lakini pia Joyce Lomalisa amewahi kucheza fainali, hii ni ya pili. Ya kwanza alicheza akiwa na AS Vita dhidi ya Entente Setif, hiyo ya mwaka 2014. Hii ni fainali yake ya pili, ile Champions League, hii ni Confederation. Maumivu ya kukosa ubingwa yanakuwaje? Hawa wanaweza kuwa mashahidi. Lakini furaha ya kupata ubingwa inakuwaje? Unaweza kumuita Mwamba Tuisila Kisinda akawaeleza kama furaha ya kubeba ubingwa ni 1, 2, 3. Kwa hiyo wana sample zote mbili kuelekea katika hii mechi. Nafikiri wana nafasi kubwa kwa kuwatumia hawa wachezaji ambao wana experience, kitu gani wakifanye kuhandle pressure, kwa sababu hata wale wa kipindi kile wanafungwa kwa maana ya Lomalisa wanapoteza fainali akiwa na Vita, alichezea Algeria Entente Setif. Kwa hiyo yeye anafahamu yale mazingira ya Algeria yako vipi. Lakini hata hawa akina wengine akina Juma Shabani, akina Yannick, nao fainali yao walichezea Morocco. Kwa hiyo atmosphere ni ile ile. Atmosphere ni ile ile ya hiyo. Lakini Tuisila amechezea timu ya Morocco. Maana yake naye anajua maandalizi wanavyofanya na kila kitu nini, inawezekana ikawa ni msaada mkubwa kuelekea katika hii mechi. Kwa hiyo Nabi ana faida ya kuwa na hao wachezaji, lakini faida zaidi ni mkoba wake wa mbinu ambao anautoa kichwani mwake, namna kusoma mchezo na kureact kwa kile ambacho anakiona. Nafikiri ndio silaha kubwa ambayo Nabi yuko nayo pengine kuliko hata hao wachezaji. Unajua mimi nikiangalia Yanga naona brain kubwa ya Nabi. Umeona? Yaani brain kubwa ya Nabi ambayo ana input pale na kuifanya Yanga iwe hatari kwa kiwango hiki. Na mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba ubora wa Yanga kwanza ni Nasreddine Nabi, afu cha pili ni Fiston Mayele. Yaani Mayele sometimes Nabi mechi ni ngumu kwake, wachezaji ni ngumu mechi kwao, lakini kuna Mayele ambaye anataka kuamua, mchunguze. Mara nyingi timu kuanzia dakika ya kwanza mpaka 30 imecheza kwenye mechi ngumu, mechi ikiwa ngumu sana, Mayele huwa anafanyaga one man show. Mchunguze. Yaani anaamua kucheza yeye sasa kama yeye afanye reaction za kulitafuta bao, na mara nyingi amekuwa na uthubutu. Rejea katika mechi dhidi ya Hilal ile ambayo ilichezwa hapa. Angalia goli ambalo amelifunga. Kafunga goli kwenye mazingira magumu kwa sababu alikuwa amesha attempt mara kadhaa, anajaribu kutengeneza nafasi mazingira magumu, akasema bwana subiri, mimi nitafanya kitu. Wewe unamuona kabisa ni mtu ambaye ana jambo lake kwenye kifua, kuna kitu anataka kukifanya, na akafanya hivyo kweli, akawa amefunga. Rejea kwenye ile mechi ya dhidi ya Marumo, namna ambavyo alikuwa anafanya ile one man show. Na kuna muda mimi nilikuwa natangaza ile mechi nikasema Mayele anafanya one man show, na hata kwenye mpira ule ambao anakimbia na Musonda enda kufunga lile bao ilikuwa pia katika mazingira hayo hayo ya upekee kwamba na spidi ya kuondoka na kwenda kufanya kitu, lakini alipofika pale aliona yeye ana asilimia 40 ya kufunga, Musonda yupo na asilimia 60 ya kufunga, akampa Musonda na akafunga bao. Yeah.
Kati ya Yanga na USM Alger, nani ni underdog kwenye mchezo huo?
E bwana
Sita kwanza.
yeah, pale bwana hakuna underdog kwenye hii mechi. Hakuna, wote wako sawa. Wako sawa. Yaani ungeweza kuhofia kuhusu USM Alger kwa inakotokea na wasifu wao kidogo, lakini ukifikiria kuhusu ubora wa Yanga unaona hawana cha kukihofia, labda wajihofie wao wenyewe. Yeah, kwa sababu nimejaribu kuangalia hatua ya makundi, yaani kuanzia hatua ya makundi mpaka hapa walipo, fanya zile mechi zote zingekuwa ni za playoff. Yaani kuanzia hatua ya makundi, mechi ya kwanza nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini, nani angetoka? Nyumbani na ugenini, nani angetoka mpaka hapa? Hakuna mechi ambayo Yanga angetoka. Mazembe on aggregate Yanga alikuwa anapita. Wale Real Bamako Yanga angekuwa anapita. At least US Monastir ambao walifungana mabao mawili kwa mawili, mawili huku, mawili kule. Wale ndio ungesema wanaenda kwenye penalties dhidi ya US Monastir, lakini the rest wote Yanga kapiga piga wote mpaka palipofikia. Ogopa sana timu ambayo mpaka leo hii tunapozungumza imepoteza mechi hiyo. Mechi moja tu kuanzia hatua ya makundi mpaka hapa walipo, mpaka hatua ya mwisho kabisa. Mechi moja dhidi ya US Monastir Tunisia. Lakini ugenini wameshinda mechi hizo mechi tatu. Wamempiga TP Mazembe, sawa, wameipiga Rivers United, wameipiga Marumo Gallants, maana yake wameifunga DRC, sawa, wameifunga Nigeria, sawa, wamefunga South Africa. Hayo mataifa ni powerhouse.
Ni mataifa makubwa sana kwenye mpira wa miguu, lakini klabu zao zile favorites, ukiacha Afrika Kusini Marumo at least imedrop, lakini the rest hizo mbili nilizokutajia ni klabu favorite za nchi, yani klabu zao kubwa kwa wakati huu tunapozungumza. Nigeria Rivers ni timu kubwa, Enyimba wamedrop kidogo hapa, Rivers amekuja ku take over na baadhi ya timu nyingine, hata Enugu nao wamedrop drop kidogo, lakini ukienda DRC ni TP Mazembe. Ukienda of course South Africa ndio huyo Marumo alitokea tu mara moja na tayari amesha drop, ameenda Motsepe Championship huko ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni Yanga ambayo inakutisha ule wasifu wake ukiangalia, inakutisha. No, yani hakuna namna ya kusema Yanga ni underdog kwenye hii mechi, lakini hakuna namna ya kusema USM Alger ni underdog kwenye hii mechi, kwa sababu na yeye pia wapinzani wengi amewafanyia mabalaa ambao amekutana nao tangu mwanzo wa safari. Akina Marumo hao alikutana nao kwenye kundi moja, sio? Akina alikuwa kwenye kundi moja na Saint Louis Lupopo, yeah. Kwa hiyo ni aina ya na Al Akhdar wale wa Libya. Hao wote kapiga piga mpaka hapa alikofikia, kamfunga ASEC Mimosas. ASEC Mimosas msimu huu on fire, wako moto sana, lakini amemanage kuwafunga. Lakini ukiacha ASEC Mimosas, rejea nyuma ya ASEC Mimosas kulikuwa na AS FAR Rabat ya Morocco ambayo baada ya makundi kumalizika, FAR Rabat katoka kwenye kundi lenye Diables Noirs, kundi lenye Pyramid, kundi lenye Future. Ayo hilo kundi hilo lina vigogo viwili, Pyramid na Future, ambao wote plani yao msimu huu ilikuwa ni kuchukua ubingwa. USM Alger akatoboa in between, yeye ndo akawa kinara pale, kawaacha wote hawa watatu, amepita kafika kwenye kota, amekutana na AS FAR Rabat, kampiga AS FAR Rabat ambao tulikuwa tunaamini kwamba ni mpinzani ambaye angeweza ku challenge hawa, na AS FAR Rabat ndo alikuwa kwenye hilo kundi la Pyramid, kundi la Future na Diables Noirs, lakini kapenya, amefika hatua iliyofuata, amekutana na mazingira tofauti ya USM Alger. Na of course watu wengi, mimi mwenyewe nikiwemo, nilikuwa naamini Rabat hapa anapita, lakini bad luck amemaliza mwendo akiwa nyumbani Morocco. Wale wauni wameenda mbele, wamekutana na ASEC. ASEC wako on fire msimu huu. Niliamini hii game itakuwa tight sana. ASEC amekufa, wameingia finali. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye sio dhaifu, ni mpinzani mgumu kwa both sides, huku na huku, wote ni wapinzani wazuri ambao wanaweza kuchallenge. So tunasubiri kuona kwenye dakika 90 za Benjamin Mkapa na dakika 90 za July 5 nini kitatokea, nani atakuwa bingwa. Sawa, mwenye uwezo na ashinde, lakini kama Watanzania tunatamani, Watanzania wazalendo, sio Watanzania wote, Watanzania wazalendo tunatamani kuona ubingwa unakuja Tanzania kwa mara ya kwanza, na sisi tutokee kwenye zile Wikipedia za CAF kwamba ubingwa wa Tanzania umekuja huu mara moja, umeona? Na ndio utakuwa ubingwa wa kwanza Afrika Mashariki, umeelewa? Atauleta nani? Yanga kama akifanikiwa kuubeba kwenye hili kombe la shirikisho. Unajua kwenye muktadha wa kuchukua vikombe vya CAF, timu nyingi zimeshachukua ubingwa za East Africa and Central. Ubingwa wa CAF wamechukua Gor Mahia miaka 80 wamechukua ubingwa, sijui kama ulikuwa unajua hiyo. Wamechukua ubingwa Power Dynamo. Umeona? Power Dynamo ni ya Zambia. That time ilikuwa mwaka 91 kama nakumbuka vizuri, wamechukua ubingwa ikiwa wako CECAFA, yani kabla hawajahamia COSAFA, wapo CECAFA, kwa tuna count kwamba ni mataji ya CECAFA. Alichukua ubingwa Power. Lakini kucheza hizo sijui ubingwa amechukua El Merreikh mwaka 2007 2008, hapa tu juzi amechukua ubingwa. Kwa hiyo kuna hayo mazingira ya timu nyingi za East African Central kuchukua ubingwa na kucheza finali, ikiwemo Kenya Breweries wamewahi kucheza finali na Nkana Red Devils wamewahi kucheza finali, Simba FC imewahi kucheza finali. Kuna Simba SC imewahi kucheza finali ambayo ni ya Tanzania. Alafu kuna Simba FC imewahi kucheza finali ambayo ni ya Uganda, inatokea Lugazi, timu ya zamani ya Khalid Aucho. Imewahi kubeba pia, imewahi kucheza finali. Kwa hiyo kuna timu nyingi zimewahi kucheza finali. Yanga kwa East African Central ni timu ya 12 kucheza finali ya michuano ya CAF. Lakini kwenye kombe la shirikisho ni timu ya pili kucheza finali. Ya kwanza ilikuwa ni Hao Merrikh, walikuwa wa kwanza.
Ya, wa pili ni Yanga. Hakuna timu ya East Africa ambayo imebeba ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga ndio anatakiwa kuwa timu ya kwanza kubeba. Itakuwa manufaa kwa wananchi wenyewe, watafurahia na ubingwa wao. Afu ikitoka kwa wananchi na kuja kwetu sisi stakeholders, wadau wa mpira wa miguu, tutakuja kushangilia ubingwa kama taifa kwamba tumebeba ubingwa. Alafu tukitoka hapo inakuja East African Central kwamba tunafurahia tumebeba ubingwa. Umeelewa? Kwa hiyo mafanikio ya Yanga ni maslahi ya taifa. Wana Yanga wajitokeze Benjamin Mkapa kwa namba kubwa kuishangilia timu yao ili ibebe ubingwa. That's all.
Sawa, Mzinga, tumalize na hii picha ya nje ya maandalizi kwa timu zote mbili, unaionaje?
Maandalizi yaenda vizuri kwa ninavyoona. Yanga wanajiandaa. Of course sijawa karibu sana kwa sababu siendi field. Yani siendi huko kuwaona wanavyojiandaa vipi, lakini nimeona some pictures wanaposti, tunaona, lakini sisi pia tuna washikaji ambao wapo huko wanatuambia bwana kuna hiki, maandalizi yanaenda vizuri nini. Kwa hiyo unaona kuna vitu vinaenda vizuri mpaka sasa hivi. Maandalizi ya nje ya uwanja pia yanaonekana kwenda vizuri kwa sababu tickets zimenunuliwa na wadau mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Rais, lakini kwa ujumla wake tiketi ni nyingi. Kwa hiyo it's almost tunaweza tukasema ni free entry kwa watu, ingawaje sio rasmi. Neno langu mimi sio rasmi, sababu mimi sio official, sawa, lakini watu waende kwa wingi wakajae. Na maana hizi ticket kununuliwa hivi na wadau, it means kwamba watu waende wakasupport timu yao, sio? Ndo maana yake. Kwa hiyo maandalizi ya nje unaona iko vizuri, Watanzania wamepokea, wadau wamepokea, wanasupport watu waende kule, mataasisi mbalimbali yamenunua kadi za kutosha, hizo tiketi za kutosha kwa ajili ya kwenda kusupport. Hii maana yake kwamba Tanzania tumeamua kulifanya hili jambo kuwa ni letu wote. Haijalishi mimi ni shabiki wa Namungo, lakini nawaombea kila la heri Young Africans wakachukua ubingwa. Sawa, the like of wewe shabiki wa Singida United unaombea timu yako au sio timu yako?
Singida Coastal Union. Coastal Union is Tanga mama, Singida Big Stars baba Mnyiramba.
Singida kwa sababu basi huko timu yako ni Singida, hiyo kwa mama achana nako. Timu yako ni Singida na umekaa hivi na KMKM, bad luck. KMKM pia wote
Inanihusu pia Zanzibar.
yeah, wanaiombea heri Young Africans wakabebe ubingwa. Kwa hiyo ni hivyo, lakini maandalizi wa USM Alger tunaona wanafanya mazoezi kwenye jua kali, kwa sababu wanajua mechi zitapigwa saa 10 huko, na wale mazingira ya saa 10 yanakuwa kidogo kwa changamoto. Kwa wanavizia ule muda ambao kuna jua kali ndio wanafanya mazoezi kwa kule Algeria. So kila mmoja anajiandaa kwa namna yake. Atmosphere ambayo tutaiona hapa tutarajie pia kuiona kule, kwa sababu wale tumezoea kuwaona hivyo, tutarajia kuiona Algeria. Kwa hiyo kila mmoja acheze karata yake, kila mmoja acheze mechi yake. Mechi ya huku ni ya Yanga, mechi ya Algeria ni ya USM Alger. Nani atashinda vizuri kwenye aggregate, nani atatumia vizuri uwanja wa nyumbani atakwenda, lakini kwenye in terms of percentages ni 50 kwa Yanga, ni 50 kwa USM Alger. Yoyote anaweza kuchukua ubingwa, asikwambie mtu chochote, asikudanganye mtu, sijui timu za Tanzania ziwezi kubeba ubingwa sijui hapana, inawezekana.
Inawezekana?
Inawezekana sana.
Naona umeona kabisa, yani umeshika mwenyewe mic yani kwa msisitizo.
Inawezekana. Yeah, timu za Tanzania zina nafasi ya kubeba ubingwa, zina nguvu ya kubeba ubingwa. Na sio tu kwa Yanga. Kadri tunavyozidi kwenda huku mbele, kama tunazidi kuongeza qualities, maana yake timu nyingi tunaweza tukaziona zikifika katika hatua za mbali. Hatua za mbali kuanzia semi final kwenda katika finali yenyewe na kubeba ubingwa kwa ujumla wake. Inawezekana. Unajua kuna watu wanasema sijui timu zisajili wachezaji fulani wa bilioni 4, bilioni 5. Kwani Yanga kafika finali na wachezaji wa bilioni 5? Kuna mchezaji wa bilioni 5 pale? Hamna, ni maandalizi tu mazuri. Yani level ambayo tumefikia ni level nzuri. Tupo kwenye maandalizi mazuri mpaka sasa hivi. Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi naamini tuna nafasi zaidi ya kufanya vizuri zaidi ya hapa. Na ukiangalia Yanga, hakuna aliyetegemea kama wangefika hapa. Kumbuka safari yao mwanzoni mwa msimu ilikuwa ngumu sana kwenye Champions League, lakini leo wako kwenye finali. Si ndio hiki kikosi ambacho tulikuwa tunaona shughuli yao imeishia hapa, kwa kauli ya Wilson Oruma.
Na anakuuliza why not us? Umeona kauli mbiu kuelekea mchezo. Why not us?
Yeah, why not us? Ina maana kubwa, nafikiri ina maana kwa ajili ya wananchi, ina maana kwa ajili ya taifa kwa ujumla wake. Kwa sababu ukisema why not us, maana yake na wewe umo ndani yake. Haikusema why not wananchi, ilisema why not us, yes, kwa wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunasimama kama Watanzania kwa ujumla wake, no hard feelings. Young Africans kila laheri kwenye safari yao ya finali, if possible, Mungu akiwajalia wabebe ubingwa.
Ni Gharib Mzinga, mchambuzi wa soka kutoka Azam Media Limited. Tumezungumza naye vitu vingi sana na kubwa zaidi ameweza kuwachambua kiundani wapinzani wa Yanga Sports Club USM Alger kutoka kule Algeria, ambao wanakwenda kucheza nao fainali ya kombe la shirikisho Afrika tarehe 28 mwezi wa 5 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, na baada ya hapo watakwenda kukutana tena tarehe 3 mwezi wa 6 2023 kule nchini Algeria. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars, Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu lakini kwa uaminifu mkubwa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chifu House, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.